Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupa taarifa zetu popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubingwa ama nazungumzia mabingwa wa soka la Tanzania msimu uliopita, Da Young African mabingwa msimu huo umeweza kushuhudia waliweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye kwenye hapa nazungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia si wengine bali ni klabu ya Da Young African, ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hivi hawana kile ambacho kinachoweza kuwazuia. Swala linakuja klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza wa awali walishinda bao 9-0, lakini leo hii walikuwa uwanjani mchezo mwingine wa kuwapeleka hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ukiweza kushuhudia wababe hao wakiweza kuingia uwanjani dhidi Al Hilal kutoka kule nchini Sudan, bao ni 1-1, mtanange ukiweza kumalizika hivyo hapa nyumbani Tanzania. Kipute kinasubiriwa kule Sudan nyumbani kwa Al Hilal kuona Yanga wataweza kufanikiwa kuweza kuvunja mwiko wa kuingia hatua ya makundi toka mwaka 1998 ambapo ilikuwa mara yao ya mwisho kuweza kuingia kwenye michuano hiyo. Sasa nimekusogezea kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Da Young African ambaye yupo kifungoni lakini anaendelea kuupiga mwingi kweli kweli. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba mpira ni dakika 90, matokeo kila mmoja ameweza kuyashuhudia. Yanga inakwenda kuweza kufuzu kimataifa. Hilo ni jambo letu la kwanza na la muhimu, tunakwenda kuingia hatua ya makundi. Matokeo tuliyopata leo ni sare ya 1-1. Mchezo ulikuwa mzuri, kila mmoja alikuja na mbinu zake. Mwalimu Ibenge pamoja na kocha wetu Nasbi Nabi walikuja wameweza kujipanga sawa sawia. Mapungufu mwalimu ameweza kuyaona jinsi ya kwenda kuyakabili kule Sudan, lakini ukweli ni kwamba dakika zitaamua hizo 90 zilizobaki huko Sudan, lakini ukweli ni kwamba ngoma bado haijamalizika hii mpaka iishi, lakini klabu bingwa hatua ya makundi tunakwenda kushiriki, tunakwenda kumpiga ngoma kama ngoma Msudani nyumbani kwao. Hiyo ndo kauli mbiu yetu ambayo tunaondoka nayo hapa Tanzania. Mashabiki msihuzunike, hii ngoma bado ni nyepesi kabisa. Unaona bana, akaendeleza kusema kwamba Yanga sisi ndio wawakilishi halisi wa klabu bingwa barani Afrika kutoka Tanzania. Uwanja umejaa, asanteni wana Yanga kwa kile ambacho mmekifanya kwa siku hii ya leo. Hii ni historia kubwa inakwenda kuwasisimua hata hao wanaojiita wenyewe ni wawakilishi wa nchi. Ukweli ni kwamba tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakwenda kujili. Unaona bana, alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Yanga. Baada ya dakika 90 Yanga dhidi ya Al Hilal, Fiston Kalala Mayele akiendeleza kile ambacho alichokifanya kwa Zalan, lakini leo hii hakuweza kuisaidia klabu yake kuondoka na ushindi kwenye mchezo huo. Tusubiri kule Sudan nini ambacho kinakwenda kujiri dakika 90 zilizobaki za Yanga kwenye hatima yake ya kushiriki michuano.
Ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mimi nimekusogezea taarifa hiyo. Endelea kukaa na sisi, weka maoni yako. Unadhani Yanga nafasi bado ipo?